Kwa sababu huyu Jirongo hajakufa tu kifo cha kawaida. Ukisikia mambo ya Khaniri amesema hapa, Jirongo aliuawa. Na hiyo ndio ukweli ya mambo. Huo ndio ukweli wa mambo. Huyu Jirongo aliuawa, na hii maswali yote tumeuliza tangu Cyrus Jirongo afe. Mbona hatujajibiwa? Mbona hatujajibiwa? Mbona hatuambiwi hii basi Waluhya waliokuwa ndani wako wapi? Mbona hatuambii haya maneno yote? Ni uchungu sana. Sisi kama jamii tunaendelea kupoteza watu muhimu sana na serikali imenyamaza.
Akaniambia ndugu yako amepata ajali naelekea Naivasha. Hata nikamwambia simama nikuendeshe. Akasema wewe utanipata mbele. Alikuwa na msichana wake wawili kwa gari. Nami nikatoka nikamfuata nyuma. I was one of the first people kufika hapo. Nilipata gari ikiwa pale pale mahali kwa ajali wakijaribu kuiload. Basi likipata ajali lazima waite basi lingine litoke sijui Nairobi wapi ndio likuja lichukue watu. I didn't see a single person on the site. Hawa watu walienda wapi? Huwezi niambia basi lingine lilitoka Nairobi likafika hapo mbele yangu na mimi nilikuwa na gari ndogo naenda mwendo wa kasi. I didn't find anybody. Those are the questions we want answered. I want to tell you, my people, I was the first person nikiwa na huyu mama Ann kuona mwili wa ndugu wangu kule mochari Naivasha kabla niite gari ya kubeba mwili ilete Nairobi. Mimi niliona gari nikasimama hata pale kwa ajali nikapiga mapicha. Niko nazo. Ndio nikaendelea na safari kwenda kwa polisi na kwenda kwa mochari. My people, you have seen that car on television in the media. It is damaged. Wakati mwili wa ndugu yangu umetolewa mochari pale Naivasha, ukiangalia mwili uko intact, hakuna alama. Mahali ndugu yangu amepata jeraha, amevunjika mguu hapa na hapa. Ni kama ile ilivunjwa na watu wakimfanya torture. Hiyo, the injuries are not consistent with the accident that I saw.
Tulipoteza Chris Msando tukanyamaza. Tukapoteza Juma tukanyamaza. Saa hii tunapoteza Cyrus Jirongo, wanataka pia tunyamaze. Nimekuja kuambia hatunyamazi. This is the last Luhya you are going to destroy, na tunyamaze. Mimi nawaomba wale wako kwa serikali, ninyi mnajua mimi siko huko. Wale mko kwa serikali, tunawaheshimu na msimamo yenu. Wakati Moi alikuwa anataka kufukuza Musalia kwa serikali, it is Cyrus Jirongo who went to face Moi head on na akamwambia Musalia abaki kwa serikali. Musalia, it is your responsibility to face William Ruto head on, umwambie atuambie kifo cha Cyrus Jirongo.
Na jamii ya Watiriki, msisahau hiyo torch. Msisahau hiyo torch. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Kitu ambaye sitafanya ni kujiunga na hawa ndugu zetu hapa ambao wanauliza maswali ati wajibiwe. Huwezi kupata haki. Huwezi kupata haki katika hii serikali. Mnamaliza wakati. Wewe ukiwa kondoo unaenda kutafuta haki kwa mahakama ya fisi, ole wako. Hakuna majibu tutapata kwa ajili ya maisha ya huyu ndugu yetu huyu ambaye amelala hapa. Sisi tunawaachia ndugu zetu Watiriki. Nilisikia umeshafanya hiyo kitu. Niseme nisiseme bwana? Niseme nisiseme? Hakuna haki tutapata kwa serikali ya William Ruto juu ya maisha ya huyu ndugu. Sisi tuko nyuma ya hawa Watiriki bana befwe. Batiriki mlio. Mukhole bibyenyekha bikholwa bibenyekha. Paka Jirongo mwene akhwekesye omundu wamwira. Mala efwe khumumanyile. Sisi tunajua hawa watu hakuna kitu watatuambia hapa leo. Wanajua ukweli, wamekaa wamenyamaza hapa. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, leo ni tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2025. Kwa sababu mimi bado ni katibu mkuu wa chama, mimi bado ndio msemaji wa ODM. Nataka kwa niaba ya chama cha ODM ni kuombe msamaha Kwa matusi ambayo unaelekezewa na baadhi ya viongozi wa ODM ambao wamesahau kazi ambayo ulifanya kumsaidia baba awe rais. Sisi Waluhya huwa tunasema mjinga akishiba anachoma siaki, anachoma gala. Wamesahau kazi ambayo ulifanya. Sisi tulikuwepo pale, sisi ni mashahidi wa kazi ambayo ulifanya kumsaidia baba. Ulijitolea kwa hali na mali. Leo hii wanataka kuukata mkono ambao uliwalisha. Kwa niaba ya chama kizima cha ODM, kwa sababu chama kinabeba wenye akili na washenzi, nataka kwa niaba ya wale washenzi niseme pole kwa matusi ambayo unaelekezewa. Na kama hakuna siku, wacha niseme bana, kama hakuna siku Mheshimiwa Uhuru chama cha ODM kimekuambia asante, leo nataka niseme kama katibu mkuu wa chama cha ODM, asante kwa kumshikilia baba. Baba Raila Amolo Odinga alikuwa anatuambia kila siku, wewe ni baadhi ya rafiki zake wachache ambao walikuwa wa kweli, na sisi tutazidi kukuheshimu kwa sababu tuliwamulika wanaenda mikutano ya siri kule Kilgoris kuuza chama kwa Mheshimiwa William Ruto, tukawamulika. Unajua Nairobi, Aladwa yuko hapa Nairobi, unaweza ona mtu amekuibia simu, ukisema mwizi, yeye anageuka anasema mwizi, halafu anaanza kukupiga. Kwa sababu tuliwamulika wanajaribu kunadi chama cha ODM kwa Ruto, wanakuja wanatuambia sasa ati oh, pia sisi tunataka kukuuzia chama. Mimi mmeniona wapi na Uhuru tukidance kwa podium vile hao watu wanadance na Ruto kila siku? Tunakutana na wewe saa ngapi kuzungumza haya maneno? Na mimi nataka niseme ODM ni chama cha makabila yote. Hata Waluhya wako ndani ya ODM, Wamijikenda wako ndani ya ODM, Wasomali wako ndani ya ODM. Hiyo si chama ya mtu binafsi.
Na Jirongo amekuwa akikaa nje late, hajapotea hata siku moja tangu azaliwe. Mbona siku hiyo peke yake ndiye alipotea? Kama ingekuwa kugongana na gari ingine, Nairobi ndio kuna magari, apite magari ya Nairobi ya hepe yote, aende agongane na gari Naivasha. Hiyo maneno ni uongo mtupu. Lingine unasema maneno ya tochi. Nasikia mambo imefanyika kule Naivasha ya ajabu. Sijui kama mmesikia ile basi ambayo wanawekelea ati ligonga Jirongo iko kwa police station kule Naivasha. Basi iliwaka yenyewe. Basi ngoja niwaambie, basi ikawaka mataa, ikawaka mataa ndani ya police station, hata maaskari wakatoroka. Nikasema kumbe Watiriki ile tochi wanasema imeanza kufanya kazi. Tochi ya wazee wa Tiriki imeanza kufanya kazi.
Sisi kama marafiki, nimesikia kisha ukisema maneno ya shamba ya Ruai. Shamba ya Ruai ilikuwa imechukuliwa, na hiyo ndio ukweli. Wakati tuliingia kwa hii serikali, chini ya mwezi mmoja tukarudisha shamba ya Ruai. Na nataka nikuhakikishie pia kisha hakuna mtu ata invade kwa hiyo shamba ya Ruai. Hiyo shamba ya Ruai ni ya Jirongo na ni ya watoto wake. Na isije wakati mtu amekufa ndio watu wanakuja wanasimama hapa. Kuna watu wengi wangesaidia Jirongo hapo nyuma. Mimi na uwezo wangu kidogo, Mungu anajua na watoto wake wanajua. Na mimi nataka nisimame hapa niseme, ndugu zangu wakina Amayo, tumekubaliana baada ya hii mashishi, hii mahema yote itatolewa na kila kitu itatolewa hapa. Hawa watoto wamewachwa nyuma na ako na watoto wazuri zaidi ya watoto 20. Tushikane mkono, tuangalie mali ya Jirongo yenye nataka ikutanishwe na ile gani iko kona gani, tufanye je tutafanya, tuhakikishe hao watoto waishi maisha mazuri. Na hiyo ndio kitu ya maana. Isije tunaongea tu hapa tukuja hapa, oh unajua alafu baadaye. Na wacha niwaambie, hii dunia ndio mimi naambianga nyinyi, Mwenyezi Mungu kurudi ni ngumu. Kwa sababu hata wamekaa hapa wengi ni watapeli. Wakora ni wengi. Lakini mimi nataka niseme tutasaidia familia ya Jirongo kwa sababu mimi najua Jirongo alikuwa nani. Mwenyezi Mungu awabariki sana, asanteni.
There shall be nothing to hide. We have to bring everything out. And the agencies that are involved with investigation, and I can see The Deputy Inspector General here and others, make sure that the process is completed. Let everything be brought to the fore so that nobody will go away in any doubt whatsoever as to this very unfortunate situation. Kwa hivyo nilikuwa nataka niseme hayo ili tumalize, kwa sababu saa imeenda. Jambo lingine tu ni kusema kwamba as a government there are 93 political parties in Kenya today and more are being registered. The government shall not obstruct the registration of political parties and the growth of political parties. We support multipartyism, so there should be no fear whatsoever that that is going to happen. Tukirudi nyuma, we all know that Azimio was a coalition. We all know that Kenya Kwanza was a coalition. And this is going to be part of the politics even as we go into the future. Coalitions shall be formed. Coalitions will come and go. Kwa hivyo tunasema hivyo ili tueleze kwamba hatuna nia kwamba demokrasia ya taifa letu ihudumiwe ama idhulumiwe na mtu yeyote. Kwa hivyo ningependa nikimaliza kusema, ndugu Cyrus, tunaomba Mwenyezi Mungu ailaze roho yako pahali pema peponi, na pia rehema za Mwenyezi Mungu zirudie familia na jamii, ili yale mapenzi ya Mungu yawasaidie kupata njia ya siku zijazo.